Ni mwendelezo wa exclusive na walimbwende ambao wanafanya kazi kwenye kiwanda cha burudani, lakini wao kazi yao kubwa ni vixen tunasema, yeah. Kwa lugha zile za mtaa tunasema video queen, si ndio? Ehe. Hapa niko na Sophie lakini sio ameloa. Inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Nyama. Okay, tuanzie hapa. Mi nataka nifahamu kila mmoja kwa upande wake. Changamoto ambayo mnazokutana nazo. Waliopita wameniambia kupewa kazi lazima utoe kazi. Nafikiri unanielewa ninachosema. Na wewe pia ushakutana nayo hiyo?
Hapana, hiyo mimi sijawahi kutana nayo for real. Sijawahi kutana nayo. Naomba Mungu anisaidie tu nisikutane nayo. Maana mimi najijua. Siwezi kwanza.
Na ukikutana nayo maana yake utakataa.
Siwezi ndugu yangu, hiyo ni kazi. Kazi haiwezi kuingiza mapenzi kwenye kazi. Inakuwa sio kazi tena.
Lakini wengine wakikataa ujue ndio umeikosa hiyo kazi. Kama ni okoto ndio umelikosa.
Bora nikose wewe mtoto wangu kisa eti kitu fulani. Hapana, sio kweli.
Sawa, kama ungekuwa na mtoto ungemshauri afanye kazi ambayo unaifanya?
Yaani sijajua sasa hapo. Yaani inategemea. Kama anahitaji atafanya, kama hahitaji atafanya, atafanya anachotaka yeye.
Nimekuuliza kwa maana kwa experience kile ambacho wewe unakifanya, changamoto, raha na nini, karaha unazokutana nazo, tafsiri yake ni kwamba huyo mtoto atakutana na same situation. Kwa hiyo kama mzazi ikitokea, utamruhusu kwamba baraka zote na utampa na connection, bana muone fulani, muone fulani, au ndio ile mimi nafanya lakini mwanangu asifanye.
Kama anahitaji nitamsaidia, connection atapata, nitapeleka huko kama anahitaji. Kama anataka kufanya nitamsaidia.
Sawa, off mic umeniambia umefanya kazi na Harmonize na Rayvanny. Hao watu wawili wote walikuwa maandishi matatu na kila mmoja kuna namna yake anavyofanya kazi. Nataka nianze kwa Harmonize. Pia nimepiga story na wengine wameniambia unalipwa na mtu ambaye anakuita, si ndio? Lakini wote ni kwamba budget inatoka kwa msanii. Kati ya Rayvanny na Harmonize, sehemu gani ulokota sana?
Mungu wangu. Ui. Jamani, sasa sitakuwa na wachoma jamani.
Harmonize.
Wewe. Usinichome. Ambako nimekosa.
Umeokota sana.
Na nimeokota. Nimeokota kwa Harmonize tuseme kweli. Muongo uongo zambi. Harmonize kazi yake imenyoka.
Na Harmonize ilikuwa ni video gani?
Ya side nigga. Vya kutosha tu.
Rayvanny na yenyewe ilikuwa ni kazi gani?
Huu mwaka sababu sisi tulikuwa wengi.
Mwaka na Dayo.
Na Dayo, yes.
Kwa apart from Konde hakuna sehemu nyingine ambayo uliokota sana hata kama si celebrity mkubwa.
Ipo. Ni msanii chipukizi anaitwa Fam Africa. Yeah. Nifanya naye kazi hivyo. Nilikuwa main alafu nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo hela nilikuwa nilipata tu hela nzuri. Hivyo namshukuru Mungu.
Na unaweza utaniambia unafanya hii as kazi kabisa, una kitu kingine unafanya au kuna hiki unafanya alafu kuna kingine unafanya?
Kuna hiki na kingine, huwezi kubezi sehemu moja.
Hii haiwezi tukaifanya iwe kazi pekee ambayo kama mtu anaenda ofisini kila siku na mwisho wa mwezi akalipwa.
Hapana, hapana, kwa kweli hapana. Kwa sababu sio kila siku watu wanashuti. Unaweza ukakaa hata mwezi usipigiwe simu kama una kazi ya kushuti. Hata wiki ngapi, sio utakaa wiki nzima yani bila kupata hela. Huwezi. Kwa hiyo inabidi utafute kitu cha pembeni kinachokusaidia kupata hela. Sababu huwezi kukaa tu yani ukasubiri kushuti, hapana, sio kweli.
Hizi kazi zinaenda mpaka usiku mwingi. Shemeji anabariki.
Inabidi tu abariki, atake asitaki.
Hapo ni kama umemlazimisha.
Na kingine mimi sina mpenzi.
Acha basi. Kwa nini?
Basi tu.
Umeamua. Lakini uliwahi kuwa naye?
Nilishawahi kuwa naye.
Na ulikuwa wakati huo unafanya hizi kazi au ulikuwa unafanya hizi kazi?
Nilikuwa nafanya na nilikuwa naye, nimeachana naye tu hivi kati.
Kwa nini? Sawa, apart from shemeji, kuna mtu mwingine kutoka kwenye familia labda ambaye aliwahi kuleta changamoto au kutokupenda ambacho unakifanya?
Ni yani in short hiki kitu ambacho nafanya, wanaonisupport ni watu hawa wawili kati ya Tanzania hata watu 1000. Ni watu wawili tu ambao wana appreciate mimi ninachokifanya. Ni mamangu na dadangu basi. Hakuna mwingine. Labda atakaye kutokeza labda huyo labda husband to be labda naye atakuja kusupport, lakini wengine ni mama na dada tu, hao watu wawili.
Kwa nafikiri wengine hawasupport.
Sijajua sasa hapo. Yaani unajua siweni sijui hata nisemeje, ila tu ndio hivyo. Siwezi ongea sana vitu vingi, ila kifupi tu ndio hivyo.
Mara nyingi huwa wanakuambia nini sasa kwa wale ambao hawasupport labda, yani ushawahi kusikia hata kauli zao?
Sema vitu vingi tu mnasikia huko. Watu yani inajulikanaga mavixen wengi wanajiuza. Unajua wote hawa ni malaya sijui nini. Yani kwa hiyo mtu akifanya hivyo kama huyu kashaanza umalaya, video sijui nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Wanaongea umalaya, sijui ushaanza umalaya. Kuna kazi zingine unajua unakesha kama ulivyosema. Unatoka sasa kusema kutoka asubuhi mpaka kesho yake asubuhi. Kwa mtu akiona mimi umetoka asubuhi, muda asubuhi, muda asubuhi ajua huyu kashaanza kufanya umalaya wake huko. Saa nyingine mtu anatoka huko location imevaa vinguo vyetu kama unavyojua vya wadada. Kwa mtu ajua huyu anatoka kujiuza. Lakini wewe mwenyewe ndio unajua kitu gani ambacho unakifanya. Na mzazi wako. Watu wa nje vile wanaongea, hata kama ndugu zingine hata kuona huko sehemu fulani, hata kuona kwenye video. Ajua huyu kashaanza umalaya, analala na watu fulani fulani hivyo.
Ukipata nafasi ya kuzungumza labda na wazazi wote ambao wana vijana watoto wa kike ambao wanatamani kufanya hii kazi na wanazuiwa kwa namna moja au nyingine, ungewaambia kitu gani?
Yaani hii kitu ni kimoja. Mruhusu mtu kitu anachotaka kukifanya. Mtu yaani kwa mfano wewe kama wewe. Si umependa kuwa mwandishi wa habari? Ehe. Kwa hiyo nifanye kitu ambacho unajisikia kufanya. Sio unamkataza mtu kwa sababu eti wewe hujafanya, labda unasikia mwandishi habari labda hivi, labda mwandishi habari malaya sio nini, wewe hakuna kuwa mwandishi wa habari sio hivi. Ah ah. Mruhusu mtu afanye kitu ambacho anakihitaji yeye. Kama sisi wazungu, mtu akitaka kuwa mcheza mpira anakuwa mcheza mpira, akitaka hiki hivyo. Yaani sisi ndio wa Bongo ndo tumekaa tuko nyuma nyuma kama mifuko ya suruali. Hiyo ndo shida. Ya tu ndo hivyo.
Thank you for your time.
Thank you too.